Unaangalia Juu Media.
Lakini pia tulitaka kikao hichi wawepo basi na mafundi maji. Imani yangu kwamba mafundi maji wapo. Kwa hiyo sasa watatuambia kama kadhia hii wakabiliana nayo kwa muda gani wao kama mafundi maji, lakini kama wizara watatusema hapa basi jitihada gani wao kwa eneo hili la Gombani wamezichukua, kwa sababu mwakilishi wa wananchi Mheshimiwa Bakari apata malalamiko sana kwa wananchi wake kuhusiana na kadhia hii ya maji kwenye eneo la Gombani, lakini pia kuchukua changamoto ambazo pengine makabiliana nazo kuhusiana na dhana nzima ya maji. Sasa labda kama sheha wa shehia uweze ukatuambia chochote kuhusiana na hili tulilokujia sisi.
Ni kweli Gombani tuna changamoto ya maji miaka mingi sana, maana tokea huu utawala wa Mwinyi bado tuna changamoto ya maji hatupati. Lakini vile vile si kwamba hayafanyiwi juhudi, serikali na Wizara ya Maji na wajitahidi, lakini bado hayajawa.
Shida si miundombinu ya maji, lakini niseme kwamba shida ni upatikanaji wa yale maji yenyewe. Mabomba tunayo, lakini maji hamna.
Kwa sababu hapa mji wote huu wa Gombani waelekea hapa kwenye msikiti wote maji hayatoji Mungu. Hivyo tuwasema kwamba tunafanya jitihada mbalimbali, lakini fika pahali za collapse zote.
Kuna visima vimechimbwa sisi vipya. Kuna visima ambao kwamba vipo hapa Gombwa vitatu. Kuna kisima kimoja kiko maeneo ya bonde la Shamiani kwa Machomane. Kuna kisima kiko vitongoji Jamvini. Tutarajia visima vitano hivyo vyote viweze kuingiza maji katika tangi lililopo Machomane lenye ujazo wa lita milioni 3 ili kuweza kuondosha kadhi ya maeneo mbalimbali ambayo kwamba shida ya maji. Tatizo lilopo sasa hivi ni uhaba wa visima ambavyo kwamba vinafanya kazi, ni visima vitano tu katika mji wa Chake Chake na vitongoji vyake ambao havitoshelezi. Lakini serikali imeliona hilo na ndio maana ikachimba visima kwa ajili ya eneo la Gombani na baadhi ya maeneo ya mji wa Chake Chake. Hivi ni visima ambavyo vimechimbwa kwa kupitia Uviko, pesa za Uviko. Kama nilivyokuambia kwenye kikao, kuna visima 21 ambavyo kwamba havijaanza kufanya kazi, na hivi vya Gombani navyo ndio havijaanza kufanya kazi. Si vya Gombani, ni vya macho, ni vya mjini Chake Chake obvious. Kwa hivyo vikianza kufanya kazi visima hivyo, tuna tamaa kubwa kama tatizo la maji maeneo mengi itaondoka.
Ni bomba.
Kwa jina naitwa Asha Ahmadi Ali, ni katibu wa sheha shehia Mkoroshoni. Tatizo hili la maji kwenye shehia letu ni la muda mrefu, linafika miaka 4 kwa mpaka sasa hivi. Lakini si kama shehia nzima yote haipati maji, ni baadhi ya maeneo. Vijiji vingine vinapata, ila chetu sie cha Mkoroshoni kama Mkoroshoni hatupati maji. Na hiyo ziki ni ipo ya muda mrefu na inaendelea. Ila tunachowaomba kama serikali, uongozi wa serikali, naibu kaja mpya, tumaini letu kwako. Hizi changamoto yetu ya maji mtaichukua na mtaenda kuifanyia kazi, na wananchi wapo tayari kuona hayo mafanikio ya maji, kwa sababu tushachoka hii ya maji.
Walipia umeme kiasi gani wa kutia hayo maji kwa mwezi?
Inaweza kufika hata shilingi 5,000, lakini kila nyumba hiyo wanapita wanachukua shilingi 1,000.
Kwa pengine kila wiki waweza ukapitiwa
Leo maji tunao ya zawa, lakini kuonesha mheshimiwa wewe amini kama haya.
Bado shida ya maji haijatatuka, tutatatuka lini? Naongea hivi kwa hisia, naongea hivi kwa nini? Kwa hisia. Mimi naomba itoshe hapa.
Wito wa ghafla lakini mkaja. Ni ukweli wamekiri mafundi na afisa mdhamini uwepo wa changamoto hili la maji, lakini ni waahidi kwamba kuweni na imani na serikali yenu, tatizo hili litatatuka muda mchache kuanzia sasa. Pengine hata bajeti ya serikali hapo mwezi wa 6 tuna imani kwamba inawezekana ikawa lishatatuka na tuko mbioni kulifuatilia. Tutakuwa muda mwingi na sisi tuwabana watendaji ili na nyewe wananchi muweze kupata amani. Asanteni sana, shukrani.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.